Polisi alitaka kufikisha ujumbe kwa jamii kuwa hakubaliani na baadhi ya maoni ya viongozi mbalimbali kuhusu imani yake. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Bwana Suleiman Kova amesema kijana huyo amesema yeye hakubaliani na viongozi wa dini wanaohubiri kutaka waumini wa madhehebu ya Kiislamu kushirikiana na wale wa madhehebu ya Kikristo. Aidha, kijana huyo ameeleza jeshi la polisi kuwa alitaka kufikisha ujumbe kuwa hakubaliani na maoni ya viongozi wa dini wanaohamasisha matumizi ya kondom kwani ni kuhamasisha zinaa.
Pamoja na maelezo hayo ambayo mtuhumiwa anakubali sasa kwamba angeweza akatumia njia nyingine katika kupeleka ujumbe, lakini tunaenda kumpima akili kwa sababu anaonekana kidogo sio mtu wa kawaida. Tunaenda kumpima afya tujue kwamba kweli afya yake ni nzuri, na hasa swala la kwamba kama ana akili timamu au anatumia dawa zozote za kulevya kama vile bangi na kadhalika, na atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika.
Hata hivyo, Bwana Kova amesema kijana huyo atapimwa akili kuona kama akili zake ziko timamu pamoja na kuendelea na uchunguzi zaidi. Mgogoro wa muda mrefu wa kugombea mpaka kati ya wanakijiji cha Muyuni C na Kizimkazi Dimbani mkoa wa Kusini Unguja umefikia hatua ya kuvunjika amani, huku mgogoro mwingine mpya wa ardhi ukipamba moto kati ya wanakijiji cha Muyuni na Bwana Abid Amani.